Katibu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania TEC, Padri Dr. Charles Kitima ameripotiwa na vyanzo mbalimbali vya habari kuwa amevamiwa na kushambuliwa na watu wasiofahamika akiwa kwenye makazi yake zilipo ofisi za baraza hilo Kurasini jijini Dar es Salaam majira ya saa 3:30 usiku wa Aprili 30 ya mwaka 2025. Baadhi ya mashuhuda na waumini wa kanisa hilo waliokuwepo kwenye mgahawa mmoja ndani ya viunga vya TEC Kurasini wameeleza kuwa Padri Kitima akiwa kwenye mazungumzo na baadhi ya watu alinyanyuka na kuelekea msalani, na ghafla kwa dakika chache walitokea watu waliomshambulia kwa sekunde chache na kisha kuondoka, na baadaye ndipo Padri Kitima alipoonekana akiomba msaada akiwa anavuja damu katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Mara baada ya shambulizi hilo, Padri Kitima alipatiwa matibabu ya awali kwenye kituo kidogo cha afya cha TEC kilichopo eneo hilo na baadaye kusaidiwa na baadhi ya watu kupandishwa kwenye gari tayari kupelekwa kwenye hospitali, ambapo mpaka taarifa hii inakufikia bado haikuwa imefahamika ni hospitali gani alipoenda kupatiwa matibabu. Padri Kitima, kando ya utumishi wake na nafasi aliyonayo ndani ya kanisa, amejipatia umaarufu mkubwa nchini Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni kwa namna ambavyo amekuwa mkosoaji mkubwa wa mienendo isiyofaa kwenye jamii na akiwa mstari wa mbele katika kuhubiri utawala wa sheria na haki za binadamu pamoja na demokrasia.